Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Heche ameeleza kusikitishwa na kilichotokea mahakamani katika shauri linalomhusu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Mughwai Lissu, akibainisha kuwa chama hicho kinapitia misukosuko mikubwa ambayo hakijawahi kupitia tangu kuanzishwa kwake mwaka 1992. Heche amesema hayo akizungumza na wanahabari, akieleza katika kipindi cha siku 576 tangu yeye na Lissu wachaguliwe kuongoza chama cha Demokrasia, uongozi wao umekumbwa na changamoto ambapo Chadema imefanya siasa kwa siku 267 huku Lissu akikaa ofisini siku 78 pekee.
Leo mimi nimesikitishwa sana na kilichotokea na ni muhimu mkaelewa. Tangu tuchaguliwe mpaka sasa, leo ni siku ya 578 ya 576. Chama hiki kimekuwepo tangu mwaka 92. Hakijawahi kupita misukosuko mikubwa kama hii ambayo tunapitia leo. Siku ya 576, kati ya hizo siku 576 za sisi kuwa madarakani, siku 309 chama hiki kilizuiliwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukichukua 576 ukatoa siku 309, zinabaki siku ngapi pale? Kama siku 276, siku 267. Kwa hiyo haya yote mnayoona na huo mtafutano mnaouona, Wasira anatokea huku, si yule kijana anaitwa si nani huku, si nani huku, ni siku 276 tu ndio wanatetemeka hivyo. Hatujafanya kazi hata hatujatimiza mwaka. Yaani utawala huu tangu uwe madarakani, siku ambazo tumefanya kazi hazijafikia mwaka. Siku na mwaka una siku 365. Sisi tumefanya kazi siku 267 tu. Wanakimbia huku wana... Na kati ya hizo siku 576 mwenyekiti wetu amekuwa ofisini kwa siku 78 tu. Sasa haya sio matukio yanayojitokeza tu. Eleweni kwamba historia ya huyu mtu ni ya aina gani na wanamuogopa kwa kiasi gani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.